Hawajaviendeleza na kuwepo kwa vichaka katika viwanja hivyo inadaiwa kuwa chanzo cha uhalifu na vitendo viovu katika eneo la Jumbi Uwandani. Baadhi ya wakazi wa eneo hilo wanaeleza wanavyoathirika na hali hiyo.
Tunawaomba wenye viwanja na maboma yao waje wavifyekee, kutokana na nini? Pori vinatishia hivyo vitu, wizi umo tena mchana, kwa sababu usiku wanaona wenyewe humu labda kwenda akalala, lakini mchana tukiondoka tatizo, na nyumba zenyewe hazijajichanganya. Hata ukimwambia nitizamie huku inakuwa haoni. Hii hapa nyumba mara tatu shabiru.
Vichaka vilivyopo ni vingi sana. Watu wanaomiliki maeneo haya wanaacha vichaka ambavyo vinatumika katika uhalifu, wezi, watu ambao wabaya, wavuta bangi wanakuwa wanajificha. Kwa hiyo tunaombeni mje mtusaidie kuiondoa.
Tumechoka, Jumbi imezidi, wezi umejaa, mchana kweupe wakuta nyumba ushasafishiwa, vibaka wamejaa, wavuta bangi, yani mapori yamezidi jamani. Tunaombeni wenye viwanja vyao waje walimie, wafekee, wezi wanajificha, yani ukachelewa kidogo mtu kashaingia ndani kwako kashakuibia.
Sheha wa shehia ya Jumbi Muhidini Haji Machano amekiri kuwepo kwa hali hiyo na kutoa wito kwa jamii.
Vichaka vipo katika viwanja kweli vile vya plani kule, na kuna baadhi ambao na wafahamu tayari nimewaita na wamechukua hatua za ufyekaji, na kuna wengine wamefyeka wale majirani kwa lengo la kusafisha ili kuweka ulinzi zaidi kuimarika, na wengine natoa wito ambao wako karibu basi waweze kuchukua hatua hiyo ya ufyekaji na kupanda mazao madogo madogo ili vichaka viweze kuondoka. Na sasa hivi yani tumo katika hatua za kupanga huo ulinzi shirikishi ili ulinzi uweze kuimarika.
Kutoka Jumbi wilaya Kati, Yusra Saidi wa habari za Mawio.
Dunga Kiembeni, malalamiko yao wao yapo kwenye barabara ya ndani. Lawama za ubovu wa barabara hiyo wamezielekeza kwa viongozi wao wa jimbo. Juma Ture na taarifa zaidi.
Wakazi wa Dunga Kiembeni Kogwa wamelalamikia ubovu wa barabara yao ya ndani kutoka Dunga Kiembeni hadi Kogwa na kuwasababishia usumbufu mkubwa, hususan akina mama wajawazito. Wakizungumza na Mawio, baadhi ya wakazi hao akiwemo kiongozi wao Haji Muhammad Mavuni Sharaziro wamedai kuwa viongozi wao wa jimbo la Tunguu walioahidi wakati wakiomba ridhaa kuwa wataipara barabara hiyo na kuiwekea kifusi, lakini hadi hivi sasa hakuna liwalo kama wanavyosimulia.
Siku za mvua madimbwi, njia haipitiki, tope nyingi, tunapita tukaanguka humo, tunaumwa na uchungu usiku, tunazaa kiani, njia haitambuliki, haipitiki. Tunaomba viongozi mje itizama hii njia mtutengezee.
Mbunge na mwakilishi yote wanayajua, na katika ahadi yetu kwamba tayari wao wajetuparia watutilie najasi. Juzi kulikuwa kuna kikao kwenye tawi letu, nikamwambia mbunge njia, akasema mashimo yameziwiliwa, lakini si kweli. Kwake yeye anafanya kazi kama kawaida kwa jasi hilo la kutiliwa sie, na sie tulikuwa tayari tushajipanga magari ya mawe, na sie wenyewe wananchi tayari, yeye aje atuwekee tu, tutatandaza wenyewe. Mpaka sasa hivi hakuna jibu lolote.
Jitihada za kumpata mbunge wa jimbo hilo Khalifa Salim Suleiman zimegonga ukuta kutokana na kutopokea simu. Ndipo Mawio ilipozungumza na katibu wa jimbo hilo Sharifa Maabadi ametoa ufafanuzi.
Tunawaomba wananchi wetu wa hiyo sehemu ya Dunga Kogwa watustahamilie, kwa sababu Mheshimiwa Halifa amezuiliwa lile eneo ambalo anataka kuchimba kifusi. Kwa hiyo tutaiomba serikali yetu kuu itusaidie kwamba aidha watupe eneo jingine, tizame tena watupe ruhusa ya kuchimba kifusi, na ile ahadi yetu ambayo tulioiweka kwamba tutawatilia kifusi wale wananchi wetu, basi wafanyie, ili basi wananchi na wao waishi wapite kwa usalama na amani zaidi.
Nikiripoti habari za Mawio kutoka Dunga Kiembeni Kogwa, jimbo la Tunguu, wilaya Kati, ni mimi Juma Ture.
Mtu mmoja amefikishwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa kuangukiwa na mnazi. Taarifa zaidi na Salma Hamisi.
Kijana Yohana Simon Mwendo mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa Fuoni Kisima Mkuyu amelazimika kuwahishwa hospitali ya Mnazi Mmoja kuokoa uhai wake baada ya kuumia vibaya kwa kuangukiwa na mnazi. Tukio hilo limetokea juzi majira ya saa 11 jioni huko Fuoni Kisima Mkuyu, shehia ya Uwandani. Mawio imezungumza na mke wa kijana huyo, anaeleza hali ilivyokuwa.
Yeye alikuwa ametoka kwenye mishe zake huko za kazi. Sasa Wakati wa kupita njiani, kuna mtu alikuwa anakata mnazi ule, kamwangukia akapigwa mguuni na maeneo ya kichwa. Hali yake pale mbaya, maana mkavunjika mguu kabisa na kichwa hapa. Leo tumepima na madokta, wanaambia sehemu ya kichwa kuna mshipa kama umevunjika na imevilia damu. Lazima nishtuke, nakuwa na hofu hata kuongea kwa shida, na fahamu pia zilipopotea. Huyo mtu alosababisha mimi sijamjua, lakini anasema hana akili vizuri.
Sheha wa shehia ya Uwandani Juma Musa Juma amekiri kupata taarifa ya tukio hilo.
Taarifa nilipata kwa mjumbe wangu wa zoni hiyo. Nazi huo uling'olewa na Juma Muharami. Nilifuatilia suala hilo kwa kutuoni na imekimbizwa hospitali. Watu wanaofanya kazi kama hiyo ni kuangalia kule na kule, sasa angusha angusha, wanaoangusha minazi bila utaratibu. Kwa hivyo wapitie kwa sheha ili wapate ile kibali.
Akieleza namna alivyopokelewa majeruhi huyo katika hospitali ya Mnazi Mmoja, kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano hospitalini hapo Ali Azizi Masudi anaeleza hali yake kwa sasa.
Kweli tulipokea huyu majeruhi akiwa amepata majeraha katika mguu wake wa kulia pamoja na michubuko sehemu ya kichwani. Bado yupo hospitalini anaendelea na matibabu na hali yake inaendelea vizuri.
Kutoka Fuoni Kisima Mkuyu, shehia ya Uwandani, wilaya ya Magharibi B, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Bodaboda wakapatiwa darasa ili waepukane kusababisha ajali. Ni wapi lilikofanyika darasa hilo? Ridhiwana Hamisi anaeleza.
Kukithiri kwa ajali za barabarani zinazotokana na bodaboda katika wilaya Kati, serikali ya wilaya hiyo kwa kushirikiana na mamlaka ya usafiri na usalama barabarani wameamua kutoa elimu kwa vijiwe vya panda bodaboda wilayani humo. Mkuu wa kitengo cha uhusiano mamlaka ya usafiri na usalama barabarani Hakimu Daudi Mwita anaeleza kuhusu umuhimu wa mafunzo hayo.
Kumekuwa kuna baadhi ya changamoto, na ndio maana Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani tunatumia fursa hii ya kukutana na nyinyi ndugu zetu katika sekta hii ya usafiri. Lengo ni kuwekana sawa na kuweza kuondokana na hizo changamoto, kwa sababu baada ya mafunzo haya kinachofuata sasa hivi ni utekelezaji moja kwa moja. Bila shaka kaguzi zitakuwa zinafanyika kwa wale wote ambao hawakufuata masharti na sheria ambazo ziliwekwa katika hii biashara, na si vile ambavyo tunapofanya sisi. Mwisho wa siku ajali za barabarani zinatokea kila siku.
Aidha, mkuu wa wilaya Kati Marina Joel Thomas amewasihi wapanda bodaboda kuzingatia mambo yanayoweza kuepusha na matatizo ya kufutiwa leseni na kutojihusisha na utoaji wa huduma ya biashara ya usafiri wa bodaboda.
Kwa baadhi ya bodaboda tuna taarifa wanajihusisha na vitendo sio vizuri vya kupora watu, vya kupakia madada poa, kupakia madawa ya kulevya. Lakini pia leo kutokana na elimu hiyo walioipata, naamini bodaboda hawa watabadilika na watakuwa wafanya biashara bora ili kuendeleza maisha yao na pia serikali kuipatia kipato.
Kufuatia mafunzo hayo waliopatiwa wapanda bodaboda wilaya Kati, wameahidi mabadiliko makubwa ya kutoa huduma kwa misingi ya usalama wao na abiria.
Kwa jina naitwa Hilali Muhidini, natoka katika kituo cha bodaboda kwa Kozi. Kwa sisi tunajisikia vizuri kutokana na wamekuja kutupa mafunzo kwa mwenendo wetu sisi wa bodaboda, tuweze kujua sheria zetu za barabarani, abiria waweze kupata huduma iliyokuwa sahihi kabisa, ili wafike kwenye maeneo yao vizuri.
Nikiripoti kutoka wilaya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, Rizwana Hamisi wa habari za Mawio.
Naye mgeni Akida anakuja na taarifa ifuatayo.
Mahakama ya Mkoa wa Mwera imemwamuru kwenda rumande kijana Ahmad Ramadhan Ali mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa Jozani Mkunguni, wilaya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, kwa tuhuma za kumdhalilisha mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 17. Imeelezwa mahakamani hapo na mwendesha mashtaka Mohamed Haji Kombo mbele ya hakimu Fatma Muhsin tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2023 mnamo majira ya saa 2 usiku huko Jozani mkoa wa Kusini Unguja alimdhalilisha msichana huyo. Aliposomewa kosa lake amekataa na kuomba mahakama impe dhamana kwa kuwa makosa hayo hayana dhamana. Hivyo mahakama imemwamuru kwenda rumande hadi tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2023 kesi yake itakaposikilizwa.
Tena mahakamani hapo. Nikiripoti kutoka mahakama ya mkoa wa Mwera, mimi ni Mgeni Akida wa habari za Mawio.
Na tumalize kipindi chetu kwa taarifa yake Mwanaisha Bakari.
Watu wawili walioshindwa kutafuta kazi za halali na kuamua kujikita katika biashara haramu ya dawa za kulevya, hatimaye juzi mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Zanzibar imewatia mbaroni watu hao wakiwa na viwango tofauti vya dawa hizo. Akithibitisha kukamatwa kwa watuhumiwa hao, afisa habari wa mamlaka hiyo Arafa Hussein anaeleza.
Majira ya saa 12:30 jioni huko Mchikichini Kinuni, maafisa wa mamlaka kudhibiti na kupambana dawa za kulevya walimkamata mtuhumiwa aitwaye Abubakar Isa Juma, miaka 34, mkazi wa Mto Barafu, akiwa na viplastiki 33 na nyongo 89 za majani makavu yanayosadikiwa kuwa ni dawa za kulevya aina ya bangi. Majira ya saa 11 jioni huko Kazole, maafisa wa mamlaka kudhibiti na kupambana dawa za kulevya walimkamata mtuhumiwa aitwaye Hamid Adibu Simai, miaka 26, mkazi wa Daraja Bovu, akiwa na kete 100 za unga unaosadikiwa kuwa ni dawa za kulevya. Rai kwa wananchi, hasa vijana, kutii maagizo ya serikali ya kuacha kuuza au kujishughulisha na dawa za kulevya. Hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa yoyote yule atakayejihusisha na biashara haramu bila kuwa na muhali wowote.
Watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani utaratibu utakapokamilika. Nikiripoti kwa habari za Mawio, ni mimi Mwanaisha Bakari.